رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Surat Muhammad madaniya wa ayatuha 38. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratu Muhammad ambayo imeteremshwa Madina ikiwa na aya 38. Sura hii, Suratu Muhammad, imezungumzia sana ahkamu tashriia kama ilivyokuwa kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Madina. Inazungumzia ahkamu al-qital, inazungumzia habari za vita, ghanima, ahwalu munafiqin na mengineyo katika mambo hayo, lakini vile vile imejikita zaidi katika maudhui ya jihadi fi sabilillah, ikizungumzia habari ya jihadi na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wakati huo walivyoamrishwa katika jambo hilo na walivyolifanya. Kama tulivyosema, sura hii imeanza mwanzo na mwanzo wa ajabu kidogo. Imeanza kuzungumzia habari za vita, kuwapiga vita makafiri ambao ni maadui wa Allah na ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina harabu lislam, kwa sababu wao walipiga vita Uislamu, wakadhabu rasula sallallahu alaihi wasallam, na vile vile walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawaqafu fi wajhi da'wati muhammadiyya liyasuddu nnasa an dinillah, na vile vile walisimama kidete mbele ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum, wale ambao walikufuru na wakazuia watu na njia ya Allah, Allah amezipomosha amali zao, hata wakiwa wana kheri gani walifanya katika dunia itakuwa ni habaa manthura yauma alqiyama. Thumma amarat almu'minin biqitali alkafirin, kisha sura hii inaelezea namna walivyoamrishwa waumini kupigana na makafiri, wa hasbuhum bisuyufi mujahidin litathhiri al-ardi min rijsihim hatta la tabqa lahum shawkatun wala quwwa. Waliamrishwa kufanya hivyo, kupambana nao, kuitakasa ardhi ya Allah tabaraka wa taala na uchafu wao, ili wasibakie hao makafiri na nguvu ya aina yoyote. Thumma bayyana tariqa al-izza wan-nasr, kisha kama tutavyoona sura hii imebainisha njia ya nguvu kwa Waislamu na nusra, wa wadaat shurut an-nasr li nusrati llahi liibadihi al-mu'minin, na ikaweka sharti za msaada wa Allah kwa waja wake waumini, wadhalika bitamassuki bishariatihi, ikawa njia ya kunusuriwa na Allah ni kushikamana na sheria yake, wa nusrati dinihi, Kuinusuru dini yake. Waumini watakaposhikamana na sheria ya Allah wakainusuru dini ya Allah, na yeye Allah tabaraka wa taala ataweka nusura yake na atawapa nguvu katika dunia. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini mkinusuru Allah, mkinusuru dini ya Allah, naye atawanusurini na ataimarisha miguu yenu katika vita. Wa darabat likufari Makkah amthala bitughati, na sura hii imewapigia mfano wale makafiri wa Makka na wale waliovuka mipaka min al-umami sabiqa, katika umma zilizopita. Wa kaifa dammara Allahu alayhim bisababi ijramihim wa tughyanihim, na jinsi Allah alivyowavunjavunja kwa sababu ya maovu yao na kuvuka kwao mipaka. Allah anawakumbusha anasema, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Hivi hawasafiri katika nchi mbalimbali katika ardhi wakaangalia jinsi gani ilikuwa mwisho ya wale ambao wamepita kabla yao, Allah aliwaangamiza na makafiri mfano wao pia wataangamizwa. Watahaddathat sura biishabi an sifati almunafiqin bi'tibarihim alkhatar daim. Sura pia inazungumzia habari za sifa za wanafiki kwa kuwazingatia wao kwamba ni hatari kubwa ala alislami wal muslimin, kwa Waislamu na Uislamu. Mwisho kabisa, sura hii inazungumzia dawa kwa waumini kulingania katika kufuata njia ya nguvu, njia ya nusra, kwa kupigana jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wa adamu alwahn wa dha'f amama quwa ash-shar wal baghi, na kutokuwa na udhalili na unyonge katika vikosi vya shari. Wa hadharat min ad-da'wa ila sulhi ma'a al-a'da, ikatahadharisha sura hii pia kulingania katika suluhu na maadui, hirsan ala alhayati wal baqa, kwa kukupia tu kuishi kubakia hai. Fa inna alhayata dunya zailatun fania, kwa sababu maisha ya dunia vyovyote itakavyokuwa yataondoka, yataisha. Wama inda Allahi khairun lil abrar, na yale ambayo yako kwa Allah ni bora kwa watu wema. Allah anasema fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum, wala msinyongeke mkapelekea kuita katika sulhu hali ya kuwa ni tayari mshakuwa juu. Haya yote tutayaona ndani ya sura hii, Suratu Muhammad. Imeitwa Suratu Muhammad na kwa sababu ya kutajwa jina hili katika baadhi ya aya zake, kama ambavyo tunavyoona namna jina hili lilivyotajwa kwa jina lake haswa Muhammad. Lakini neno Muhammad linatokana na masdar tahmid, hamada yuhammidu tahmidan, ismu fa'ili yake Muhammad, ismu maf'ul yake Muhammad, ay kathiru alhimdi, ni mwenye kutajwa sana, mwenye kusifika sana. Imekuja kwa mabniu lil maf'ul kwamba Muhammad atakuwa ni mwenye kutajwa sana, mwenye kusifika sana, na ulimwengu Jina limeenda na uhalisia katika walimwengu. Katika walimwengu tunaweza kusema tokea kuumbwa dunia hii hakuna mtu ambaye anatajwa kwa jina lake duniani ambaye amemshinda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli yeye ni kathiru hindi, ni mwenye kutajwa sana na kusifiwa sana. Yatosheleza al-adhanu ala al-manabir kila yaumi khamsa marrat, adhana peke yake zinazoadhaniwa duniani inatosha peke yake kuwa ni jina linalotajwa sana kuliko jina la mtu yoyote. Maana hakuna adhana ambayo itakuwa ni kamilifu kama adhana hiyo haikutajwa jina la nani? La Muhammad. Tumeelewana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila siku kwenye adhana lazima litajwe mara tano. Achilia kwenye tashahud, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kila mtu kwenye swala, ili iswihi swala yake, ili swala ya mtu iswihi, basi ataje ndani yake jina la nani? La Muhammad. Kwa hiyo ndio jina ambalo linatajwa sana. Achilia kwenye mambo mengine ambayo Waislamu wanatamka. Mtu akitaka kusilimu hawezi kuwa ni Muislamu mpaka ataje miongoni mwa yatakayotaja, ataje Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo imekuja haswa jina hili kutabik maana yake Muhammad ay kathiru al-ilm, anasifiwa sana, anatajwa sana kwa sababu Allah amefanya taaliki ya jina lake pamoja na jina la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, wale ambao wamekufuru na wakazuia watu kufuata njia ya Allah. Adalla a'malahum, Allah atazibatilisha amali zao. Ni amali gani hizo wakati tayari wameshasifiwa kwamba ni makafiri? Alladhina kafaru, tayari ni makafiri. Ni amali gani hizo ambazo Allah atazibatilisha watu hawa ambao tayari Allah amewasifu kuwa ni makafiri? Nani atatusaidia? Naam. Kafiri kwani amali yake inakubaliwa? Kafiri amali yake haikubaliwi. Kafiri wala hana swala, kafiri hana saumu, kafiri hana haji, kafiri hana zaka. Sasa Allah anasema adalla a'malahum, Allah atazibatilisha na kuzipotezea amali zao walizozifanya. Ni amali gani hizo? Naam, amali gani ambazo kafiri anaweza kuzifanya na Allah akazipotezea? Wako katika makafiri ambao wanafanya katika yaliyokuwa mema, kaitami taam, kama kulisha chakula, wasilatul arham, wanaunga udugu, wa qira dhaif, kukirimu wageni na mengineyo. Haya ni katika amali saliha ambayo Muislamu anapofanya analipwa thawabu na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kulisha maskini, kuunga udugu, kumkirimu mgeni, jambo hili la kheri Muislamu analifanya na kafiri naye analifanya. Muislamu anapolifanya jambo hili hulipwa thawabu na Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya imani yake. Kafiri anapolifanya jambo hili halipwi thawabu na Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kukosa kwake imani. Kwa hiyo anafanya katika amali.
Lakini Allah anasema wa adalla a'malahum, Allah atazibatilisha zile amali zao walizozifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukafiri. Kukubaliwa, miongoni mwa sharti ya kukubaliwa imani ya mwanadamu kwanza ni kuwa mu'min. Lazima awe na imani mtu, ndio ambapo atakubaliwa na kulipwa thawabu ya matendo yake aliyofanya. Kafiri hana imani, sharti ya kwanza imekosa. Sharti ya pili ya kukubaliwa matendo ya mwanadamu kumsadikisha Muhammad, kumfuata Muhammad. Kafiri hamkubali Muhammad, amekosa vile vile sharti ya pili katika kukubaliwa matendo yake. Kwa hiyo Allah anasema kwamba wale ambao wamekufuru na wakazuia watu na njia ya Allah, adalla a'malahum, Allah atawapotezea na kuzibatilisha amali zao. Naam. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wale ambao wameamini kumwamini Allah, wa amilu salihati, na wakatenda yaliyo mema, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakaamini yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, wa huwa alhaqu, hali yakuwa ni haki, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, kaffara anhum sayyiatihim, atawasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao. Aya hii na aya iliyopita katika watu wa balagha wanasema kuna fannu muqabala, kuna fannu almuqabala, kwa sababu aya iliyopita imezungumzia wale ambao wamekufuru, walladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum. Imekuwa ni mukabala hivi, walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Hali hii ya wema inakabiliana na hali ile ya makafiri katika aya ya kwanza. Lakini vile vile tutaona kwenye aya hii namna zile sharti mbili za kukubaliwa matendo zimepatikana kwa pamoja. Tulisema sharti ya kwanza kukubaliwa matendo ya nje ni nini? Al-imanu billah. Na hapa Allah anasemaje? Walladhina amanu wa amilu salihat. Sharti ya pili mutabaatu rasul, ile amali mtu akifanya iwe imefundishwa na Mtume, ambayo ni hapa Allah anasema wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa al-haq. Sharti mbili hizi zimepatikana katika kukubaliwa matendo ya mja. Wa huwa al-haqqu min rabbihim, aliyekuwa ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim, Allah atawasamehe dhambi zao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao. Imekuja kwa fi'ili madhi, pamoja yaliyozungumziwa ni mustakbal. Tumeelewana eh? Kafara anhum sayiatihim imekuja kwa fi'ili madhi lidalalati ala alistiqbali liyadulla ala anna hadha al-amru waqi, kwamba jambo hili la kusamehewa mtu kwa kuwa amemwamini Allah na akamfuata Mtume, hili jambo halina shaka, hili jambo halina shaka, ni kana kwamba limeshatokea na limepita, namna ambavyo halina shaka. Allah amelizungumzia kwa madhi kana kwamba tayari kashalipa, ukifanya umelipa moja kwa moja. Ndio faida hii ya kuzungumzia kwa madhi ni dalalati ala al-istiqbal, kwamba tukiwa hivyo Allah atatusamehe, jambo hilo halina shaka ndani yake. Ay walladhina amanu wa amilu salihati, ay jama'u baina al-iman salih wal amal salih, Wale ambao watakuwa wamekusanya kati ya imani ya kweli na amali njema, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, na wakaamini vile ambavyo vimeteremshwa kwa Muhammad, tasdiqan jaziman, tasdiki ya kukata, ukweli wa kukata, la yukhalijuhu shakkun wala irtiyab, jambo ambalo halichanganyikani na shaka wala wasiwasi. Basi mtu huyo mwenye kufanya hayo, kafara anhum sayiatihim, Allah atawasamehe na kuwafutia dhambi zao. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao. Maana yake kama wataka msamaha wa Allah, kama wataka mambo yako Allah yatengeneze vizuri, basi muamini yeye na mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo mambo yako yatakaa vizuri na msamaha wa Allah utaupata. Na islahu Allah li'amali au sha'ni al-'abdi yakunu fi dunya wal akhirah. Wa aslaha balahu, Allah atawatengenezea mambo yao na hali zao katika dunia na akhera. Mwenye kufanya hayo kwa sharti awe amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini Allah tabaraka wa taala. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batila, hivyo ni kwa sababu wale ambao wamekufuru wao wanafuata batil. Dhalika al-idlal li a'mali al-kuffari, kwa kule kupotezwa na kupuuzwa matendo ya makafiri. Dhalika, hayo yote ya kupotezewa amali zao, bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batil, ni kwa sababu ya wale ambao wamekufuru wamefuata mambo ya batili, wamefuata njia ya upotevu. Wakhtaru al-batila ala al-haqi, wakachagua mambo ya batili kuacha haki. Ndiyo maana Allah adalla a'malahum, alipotezea matendo yao na akayabatilisha. Dhalika, hayo yote ya kupotezwa matendo yao makafiri, bi anna alladhina kafaru, ni kwa sababu wale ambao wamekufuru, ittaba'u al-batil, wamefuata yaliyo batili, wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa, na wale ambao wameamini wamefuata haki, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Bado kuna mkabala kati ya hizi aya. Aya zilizopita zimezungumzia habari za makafiri, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Ikaja mkabala wake ikawa walladhina amanu amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Dhalika, hayo yote ya kubadilishwa matendo ya makafiri na kusamehewa, tumeelewana, na kusamehewa watu wema walioamini na kutengenezewa mambo yao. Dhalika, hayo yote, bi anna alladhina kafaru, ni kwa sababu wale ambao wamekufuru, ittaba'u al-batila, walifuata yaliyobatili, wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa min rabbihim, ni kwa sababu ya wale ambao wameamini wamefuata yaliyo haki kutoka kwa Mola wao. Maana yake hakuna wa kulaumiwa wala hakuna aliopendelewa na aliyodhulumiwa. Hawa matendo yao yamebatilishwa kwa sababu walifuata nini? Batili. Batili yenyewe ni ipi? Ni kule kutomwamini Allah tabaraka wa taala, kwa sababu waliambiwa wamwamini Allah, wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao hawakumwamini Allah wala hawakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama hukumwamini Allah wala hukumfuata Mtume, maana yake automatically wewe umeingia katika Kufuata batili, kwa sababu hakuna huda nyingine zaidi ya kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika walimwengu, katika umma huu ambaye atasema yeye yuko kwenye haki kama hakushika yale ambayo ameyafundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayupo. Hata afanye kheri gani, kheri zile hazitolipwa thawabu maadamu hajafuata Muhammad aliyoyafundisha. Kwa hiyo hawa makafiri walilipwa hivyo kwa sababu ittabau albatila, walifuata mambo ya batili. Wa anna alladhina amanu, na wale ambao wameamini, ittabau alhaqa min rabbihim, walifuata haki kutoka kwa Mola wao, ndio maana walitengenezewa mambo yao fi dunia wal akhirah. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, vivyo hivyo ndivyo Allah anavyopiga mfano, kuwapigia mfano watu mifano yao. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, vivyo hivyo ndivyo Allah anavyowapigia watu mifano yao, kama alivyopiga mifano ya walioamini na mfano wa wale ambao wamekufuru. Tumeelewana eh? Mathala dhalika albayan alwadih bayana Allahu amra kulli min alfariqayn, Allah amebainisha amri ya kila au jambo la kila hizi pande mbili, almu'minin walkafirin. Amebainisha hizo biawdahi bayani, kwa ubainifu wa wazi kabisa. Wa ajla burhani liya'tabira an-nas wa yatta'idhu, ili watu waliosikia mifano hiyo wachukue mazingatio na wawaidike kwamba kumbe nisipomwamini Allah na nikamfuata Muhammad, kila nitakachokifanya katika dunia hakitakuwa na malipo kwa Allah. Mwanadamu achukue mazingatio. Ndio maana nipiga mifano ya pande zote mbili, lakini vile vile ajue kwamba nikimfuata, nikimwamini Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna faida nyingi nitakazopata. Mojawapo ni kusamehewa dhambi zangu na kutengenezewa hali zangu na maisha yangu ya kidunia wal akhirah. Baada ya hayo yote, Allah tabaraka wa taala, aya inayofuata anawaamrisha waumini kupigana jihadi. Anasema, fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba ar-riqab hatta idha adkhantumuhum fashuddu al-withaq. Fa idha laqitumul ladhina kafaru, pindi mtakapokutana na wale ambao wamekufuru katika maidani kitali, katika uwanja wa vita, fadharba riqab, pigeni shingo. Imekuja kwa masdari al-amilu amala fi'lihi lidalalati ala tawqit, ay fadribu darba riqab, wapigeni pigo la kwenye shingo. Bimaana maana yake ni kinaya anil qatli, usilenge mguuni ukajeruhi, ndio maana yake. Maana yake raqabatu madhannatul qatl, ni sehemu ambayo inadhaniwa ikikatwa shingo hakuna uhai, hakuna kiumbe ambacho kinakatwa shingo kichwa kikawa kule na mwili ukawa kule, alafu akaambiwa huyu aweza akawa salama. Na ndivyo Allah tabaraka wa taala ameizungumzia habari hiyo kwenye jihadi kwa msisitizo kabisa, kwa sababu hakushindwa kuelezea kwa fiili, Kwamba fa idha laqitum alladhina kafaru idribu riqab, hakushindwa kusema hivyo, lakini kuonyesha msisitizo kwamba pigo liwe pigo hasa takatifu. Tumeelewana eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akifanyia akiwahimiza masahaba kulenga shabaha katika michezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza sahaba kuifanya kulenga shabaha katika michezo ya ushujaa, michezo ile ya ushujaa ambayo miongoni mwayo ilikuwa ni kulenga shabaha, kwa sababu ya kuzifanyia kazi aya kama hizi ambazo Mtume Allah tabaraka wa taala aliwaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini pale ambapo walikuwa wameingia katika jihadi, kwamba hata kupiga kama mwanajeshi upige zile sehemu ambazo ni strategy, sio wapiga tu, piga kwenye kidole cha mguu. Tuelewana? Kwa hiyo Allah anawaambia fa idha laqitum alladhina kafaru, pindi mtakapokutana katika vita na wale ambao wamekufuru, fa darba riqab, basi pigeni pigo la kwenye shingo. Aidha fa idha adraktum al-kufara fil harbi fahsuduhum hasdan bisuyuf, wakateni hao kwa mapanga. Wa aslu hadhihi fadribu riqaba darban, wapigeni shingo pigo takatifu, kwa sababu imekuja kwa mafuuli mutlaqa ambayo ni katika ifada ya tawkid, kwa sababu masdari au mafuuli mutlaqa inapokuja katika jumla inakuwa katika moja ya namna mbili, liifadati tawkid, kama Allah anavyosema wa kutilu taktila, tumeelewana eh? Au Allah tabaraka wa taala anasema wakadhabu biayatina kidhaban, imekuja kwa ism masdar, haikuja kwa masdar, imekuja kwa ism masdar, lakini vile vile ni taukid. Wakadhabu biayatina kidhaba, maana yake wakawa ni wenye kuzikadhibisha mno aya zetu. Imekuja kwa taukid masdar. Masdar wakati nyingine ambayo mafuulu mutlaq inakuja lidalalati ala nauia au bayani fi'li. Tumeelewana eh? Kama mtu akasema sirtu saira sairata alhudu, nimekwenda mwendo wa taratibu, yubayinu nauia sayr. Saa nyingine masdari inakuja libayani aladad, umeelewana? Sirtu sairataini ni masdari, sirtu sairataini. Kwa hiyo hapa imekuja kwa taukidi, kutilia msisitizo ule ulengaji shabaha wanajeshi wanapokuwa katika mapambano, wale wanalenga sehemu ambazo akilengwa yule adui basi hachomoki. Wa dharba arriqab, ay fadribu riqab dharban, wapigeni pigo takatifu la kwenye shingo, sio kwa pasi. Naam. Fadharba arriqab min alghilza washidda ma laysa fi lafdhi alqatl lima fiha min taswir alqatl bi ashna'i sura wa huwa hazzu al-unuq wa itarati ra's al-badan. ولقد زاد في هذه الغلظة في قوله فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، kama ilivyokuja kwenye aya nyingine imekuja bainisha kabisa fadribu fawqa al-anaq, pambana nao hao, pigeni juu ya shingo, maana yake kateni vichwa kabisa. Hatta idha adkhantumuhu, Mtakapokuwa mmewamaliza, fashuddu alwathaq, sasa wafungeni makamba kwa kuwateka. Maana yake mpaka mtakapokuwa mmewadhoofisha. Sasa wameuliwa maadui wengi na wametekwa wengine. Hawa mateka hata wakitekwa hawana nguvu tena maadui, kwa sababu tayari mshapiga vichwa vyao vimemaliza. Hata idha athkhantumuhu, mpaka mtakapokuwa mmewadhoofisha sasa kwa kuwaua sana. Fashuddu alwathaq, sasa fungeni kamba, yani watekeni, wachukueni wale ambao nao kwa kuwateka. Fa imma manna ba'du, ima mtakuwa na khiari ya kuwaachia bila ya mukabili wowote, bila ya fidia yoyote, wa imma fidaa, au mtawaachia kwa fidia wale mliowateka, lakini kwa sharti iwe mshawadhoofisha zile nguvu zao. Maana yake msichukue mateka hali ya kuwa bado wana nguvu wale. Tumeelewana eh? Msichukue mateka hali ya kuwa bado wale wana nguvu. Kama bado wana nguvu, simamieni pale pale. Idha laqitum alladhina kafaru fadharba riqab, pale pale. Imekuja kwa hata harfu haya, tumeelewana, hata mpaka mtakapokuwa mmewadhoofisha. Maana sasa hapo hakuna sababu tena kupiga shingo zao, mawateka, wafunga. Tumeelewana? Mtakapowafunga sasa, mna khiari, wale ambao maona muachie, mtawaachia. Wale ambao maona, yani Allah tabaraka wa taala akuingilia sasa kwenye jambo hili, kaachia uhuru kwa waumini waangalie kwa hali halisi iliyopo kwa wakati huo. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya alipoteka wale maadui 70 katika vita vya Badri, mmojawapo akiwa ni Abul As ibn Rabi ambaye alikuwa ni mkwewe, amemuoa binti yake nani? Abul As ibn Rabi alikuwa amemuoa binti wa Mtume nani? Situzungumza siku zote, alikuwa amemuoa nani? Amemuoa Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mkwewe huyu alishiriki upande wa washirikina, makafiri, watu wa Maka kipindi hicho. Yeye ana mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mkewe nyumbani, na anamwaga enda pambana na baba yake. Abul As ibn Rabi alitekwa kwenye vita hivi. Wale watu 70 waliotekwa kwenye vita vya Badri katika washirikina, mmojawapo alikuwa ni Abul As ibn Rabi. Alipotekwa kapelekwa Madina na mateka wengine, lakini mke wake wakati huo bado yuko Maka, haja hama kwenda kwa baba yake. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona kweli. Kwa hiyo masahaba wakawa wameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale ambao wana uwezo wa kuwafundisha vijana wa Madina kuandika na kusoma, fidia yao iwe ni hiyo, wawafundishe vijana wa Kiislamu kusoma na kuandika, akiweza basi anaachiwa huru. Hatta idha athkhantumuhu fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida. Allah aliacha khiari kwa mtume na waumini waangalie wale mateka watawafanya nini wao wenyewe. Allah hakuingilia kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Wale ambao hawajui kufundisha katika mateka wa kishirikina wa vita vya Badri waliambiwa kwamba watoe fidia ya kujikomboa. Mmojawapo ni Abul As ibn Rabi, yeye hakuweza kupewa vijana kuwafundisha, kwa hiyo alilazimika atafute nini? Atafute fidia. Akaagiza kwa mkewe Maka aletewe cha kujikomboa, kwa sababu baba yake ameteka kule.
Katika fidia aliyoletewa Abul As na mkewe, aliletewa cheni au mkufu wa mama Khadija. Zainab alirithi mkufu wa mama yake wakati alipokufa Bi Khadija binti Khuwailid. Ilivyoletwa cheni ile, mkufu ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga jicho tu akamkumbuka mke wake pale pale, kwamba ule mkufu si aujua umekuwa pale na mkewe, ajua wazi mkufu ule ni mkewe na amerithi mwanawe Zainab, na Zainab kwa mapenzi ya mumewe hana cha kumkombolea, akaona hapeleke mkufu aliorithi kwa mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona mkufu ule, masahaba wakajua huzuni, wakaona huzuni kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba Mtume aliingiwa na baridi fulani. Masahaba walipomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, mtaangalia nyinyi mumrudishie mkufu wake au muchukue mumwachie teka lake huru, mtaangalia, lakini mkufu huo ni umeletwa na Zainab, nyinyi mtaangalia. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuingilia hili, akawachia sahaba zake. Masahaba wakawa wamesoma alama za nyakati kwenye uso wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaurudisha ule mkufu, wakaurudisha, wakamwachia huru yule teka ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sharti kwamba akifika Maka basi Zainab aje Madina, amlete Madina, kwa sababu yeye si Muislamu, Zainab ni Muislamu. Kwa hiyo tunakuachia huru, tunakuachia huru na mkufu wako tuamrudishia mkeo, lakini tukubaliane, weka ahadi kwamba ukifika Maka cha kwanza kukifanya ni kumfungasha Zainab na watoto wake waje Madina kwa baba yao. Waarabu walikuwa na kuchunga ahadi sana, ahadi ambazo wanaweka pamoja na mabaya yao, lakini walikuwa wanaogopa kuvunja ahadi. Ni kweli Abul As alipoachiwa huru akarudi Maka, akamweleza mke wake yaliyomkuta kule Madina, akamrejeshea ule mkufu wake, lakini ikawa anamwambia lazima ufungashe uende kwa baba yako, kwa sababu sharti hili ndio nimelipewa mimi la kuachiwa kwangu huru, na mimi sitaki kuvunja ahadi hii. Ndio iliyokuwa sababu ya Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka na yeye kuhama kwenda Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo Mtume tayari ana mwaka na nusu au miaka miwili Madina, hali ya kuwa mtoto wake Zainab bado yuko Maka akiwa na kafiri mushrik Abul As bin Rabi. Habari ni ndefu, kisa chake ni kirefu. Abul As muda nao umekuwa ukienda kule Maka, ikawa na yeye anakuja kujificha ficha kule Madina kuja salimia wanawe. Siku hiyo anaingia Madina kwa mara ya kwanza kujificha ficha, giza limeingia. Zainab alipomuona akapiga kelele, huyu nani huyo? Watu waenda tu amemkaangalia kwa Zainab kuna nini? Kufika akuta na Abul As kujificha ficha, ataka afike chumbani, lakini mke akapiga kelele kuambia kwamba amekuja. Basi akakamatwa, yakapita yaliyopita, lakini kwa sababu ya huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliambiwa asilimu kama anamtaka mke, lakini pia kujificha ficha, mara nyingine akija basi kichwa kinakuwa ni halali ya watu wa Madina. Ni kisa kirefu. Ala kulli hal, swala la nini hili lilikuja kwa khiari, pamoja na kwamba baadaye katika matukio ya Badri ilikuja kulaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulikuwa na hikma ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wale Mateka walipokamatwa, Mtume aliwataka ushauri sahaba wake, hasa wale wakuu wale waandamizi wale Abubakar na Umar. Omar yeye msimamo wake ulikuwa ni wale mateka kukatwa vichwa wote. Abubakar yeye msimamo wake ulikuwa ni wakati ya kwamba hapana, Mtume hawa ambao wanaweza kutufundishia vijana wetu au wanaweza kuleta fidia, tukubali jambo hili. Mtume alikubali rai ya Abubakar, pamoja na Allah baadaye alikuja mlaumu kwenye vita vile, na ni kwa hikma za Allah. Vita vile ndio vita vya kwanza, maadui walikuwa na nguvu sana, makufaru pale Maka, na Allah tabaraka wa taala labda alikubali rai ya Umar kwa sababu ilikuwa anataka amalize mizizi ya ukafiri pale Maka. Lakini ala kulli hal, yote yalikuwa na hikma ndani yake kwa Allah tabaraka wa taala kumfundisha mtume na sahaba wake. Fa idha laqitum alladhina kafaru, pindi mtakapokutana na wale ambao wamekufuru, fadharba riqabi, wapigeni pigo la kwenye shingo. Hatta idha akhadtumuhu, mpaka mtakapowadhoofisha, fashuddu alwathaq, fungeni kamba hao mateka. Fa imma mannan ba'du, imma mtawaacha huru bila ya mukabil, bila ya fidia yoyote, wa imma fidaan, wa imma mtawachia huru kwa fidia. Hatta tadaa alharbu awzaraha, mpaka vita vimalize kazi yake, mpaka vita vitakapoweka chini silaha zake. Wale watu wa balagha wanasema kuna majazi mursal. Tunaona kuna majazi mursal, bali wengine wanasema kuna majazi na akli. Usnida al-amru au usnida al-fi'lu ila ghairihi, imeegemezwa kitendo kwa kile ambacho kisichokuwa na uwezo wa kitendo hicho. Vita haviwezi kuweka silaha chini, wanaweka silaha chini ni waliokuwepo kwenye vita. Wallahu a'lam. Lakini ni kinaya ya intihaul harb. Hii ni kinaya ya kumalizika vita, kwamba hata tadaa alharbu awzaraha, mpaka pale vita itakapoweka chini silaha zake. Tumeelewana eh? Dhalika, hayo yote, walau yashau Allahu, lau Allah angelitaka, laiti Allah angelitaka, lantasara minhum, angeinusuru dini yake kutokana na wao, au angepata ushindi yeye mwenyewe kutokana na hao washirikina. Maana yake asingewatumia nyinyi Waislamu, angelitaka Allah pia angeshinda yeye mwenyewe tu kuwashinda hao maadui, lakini anafanya hivyo, anasema walakin liyabluwa ba'dakum, amefanya hivyo ili apate kuwaonja na kuwatahini baadhi yenu bibadhi, kupitia baadhi nyingine. Lakini Allah ana uwezo wa kuwashinda maadui yeye mwenyewe bila ya kuwategemea Waislamu wala waumini kwenye vita. Maana yake dini yake ina uwezo wa kushinda bila ya vita. Tumeelewana eh? Walau yashau Allahu, lau angelitaka Allah, lantasara minhum, angeliwashinda, angepata nusra kutoka kwao. Walakin, lakini amefanya hivyo kuwatumieni nyinyi kuingia vitani, liyabluwa ba'dakum bi ba'd, ili apate kuwaonja baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Walladhina kutilu fi sabilillah, na wale ambao wameuawa katika njia ya Allah, falan yudhilla a'malahum, Allah hatozibatilisha amali zao, Allah hatozipotezea amali zao. Maana yake atazihengahenga na atakwenda walipa. Walladhina kutilu, na wale ambao wameuawa, Fi sabilillah, katika njia ya Allah, falan yudilla a'malahum, Allah hatozipotezea amali zao wala hatozibatilisha amali zao. Sayahdihim, atawaongoa wao, wayuslihu balahum, na atawatengenezea hali zao na mambo yao. Wayudkhiluhum aljannata, na Allah atawaingiza peponi, arrafaha lahum, ambayo kwamba Allah ameibainisha hiyo pepo kwa wao. Maanake ameshaibainisha, mtu ataijua pepo yake hata hakufundishwa kwamba hii. Mtu akienda tu akaenda peponi kama vile anavyoenda nyumbani mwake anavyoijua. Maana Allah akishaibainisha kila pepo ya mtu, akienda basi mtu ataingia, kama vile ambavyo hupotei wewe kwenda nyumbani kwako kutoka hapa, na hivyo hivyo ndivyo ambapo hautopotea kuingia kwenye pepo yako siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Arafaha lahum, Allah ameibainisha kwa wao, kila mmoja amebainishiwa pepo yake. Ukifika kule wajua hapo hakuna ambaye ataingia kwa mwenzie kwa kuozea, hakuna, kila kitu kiko tayari. Lakini hayo yote yanapatikanaje? Kwa kusimamia yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafundisha, ameeleza. Kwa hiyo wale ambao wamepigana vita, wakapigana jihadi, wakafa huko na kuuawa, cha kwanza ambacho Allah atawapa, wala yudhilla a'malahum, cha kwanza hatowaharibia matendo yao. Allah hatowaharibia, hatuyapoteza wala hatuyabatilisha matendo yao. Maana yake umekufa katika jihadi, umekufa katika kutetea dini, basi matendo yako Allah atayalengalenga, atayaelea. Hilo la kwanza. Jambo la pili, sayahdihim, Allah atawaongoa. Tumeelewana? Atawapa hidayah, hidayah ile ya taufiki ambayo Allah tabaraka wa taala ndio mmiliki wa hiyo hidayah. Maana yake wewe utakuwa moja kwa moja ni mtu wa peponi. Wa yusliha balahum, na Allah jambo la tatu atawatengenezea mambo yao, atawatengenezea hali zao huko wanapokwenda. Lakini la nne, wayudkhiluhum aljanna, Allah atawaingiza katika pepo, arafaha lahum, pepo ambayo amewabainishia tayari pepo hiyo. Naam, arafaha lahum wayudkhiluhum aljanna dara an-na'im. Arafaha lahum ay bayyanaha lahum bihaythu ya'lamu kullu wahidin manzilahu wa yahtadi ilayhi, kila mmoja ataingia mwenyewe katika pepo hiyo. Qala Mujahid, Imam Mujahid anasema yahtadi ahluha ila buyutihim, wataenda sawa wenye pepo hizo katika majumba yao, wa masakinihim, na katika makazi yao. La yukhtiuna, hawatokosea kabisa. Kaannahum sakinuha mundu khuliqu, kana kwamba waliishi huko tokea kuumbwa kwao. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi inna ahadakum bimanzilihi fil janna ahda minhu bimanzilihi alladhi kana fi dunya, hakika mmoja wenu katika sehemu zake peponi atakuwa akizijua vizuri kama vile anavyozijua sehemu zake na nyumbani kwake katika dunia. Hatopotea mtu wala hatoingia kwa pepo isiyokuwa yake. Hayo ni mambo mangapi? Mambo manne ambayo walladhina kutilu fi sabilillah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, intansurullaha, mtakapoinusuru dini ya Allah, mtakaponusuru Allah, yansurkum, naye atawanusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atawaimarisheni miguu yenu katika mapambano. Imekuja kwa sharti, kama mwataka ushindi nusuruni dini ya Allah. Hii ni katika adawatu sharti jazim, si ndio?
Adawati sharti jazim yajzimu fi'lain, al-awwal fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazaohu. Tansuru ni fi'lu mudhari majzum bihi wa huwa fi'lu shart wa alamatu jazmihi hadfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu dhamir muttasil mabni ala sukuni fi mahali raf'i fa'il. Maana yake mkimnusuru na yeye ndio atawanusuru. Angalia jawabu nao imekuja hivyo hivyo, in tansurullaha yansurkum, ni fi'il mudhari au majzum bihi li'annahu jawabu shart. Maana yake hamtopewa ushindi na Allah kama dini yake hamuinusuru, kama sheria alizowekea hamzitekelezi, ibada hamzifanyi, maharamisho hamkai mbali nayo, alafu wataka nusura ya Allah utaipata wapi? Nusura ya Allah ina sharti zake, Allah ameziweka ili mpate nusura. Inusuruni kwanza, isimamieni kwanza dini yake Allah tabaraka wa taala, ndiyo nusura na ushindi atawapa. Kwa hiyo mengi huenda yanawapata umma huu ni kutokana kuiacha na kukaa mbali na dini ya Allah. Kwa nini waliweza wale ambao wamepita kuitawala dunia kwa kipindi chao? Kwa nini waliweza? Kwa nini waliweza? Kwa nini Uislamu ulifika mpaka Andalus kipindi hicho na ukawa na nguvu? Kwa nini waliweza? Kwa sababu walisimamia hasa yale maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hii ina maana kubwa sana, ina maana makubwa sana. Kama tutaka nusra ya Allah kwenye umma huu, ni lazima kwanza tuonyeshe kwa vitendo kuisimamia dini yake Allah tabaraka wa taala. Na tunapozungumzia kuisimamia dini, kwanza uanze wewe moja mmoja, uanze mtu mmoja mmoja pale nyumbani kwake, dini ipo? Kila mmoja ni shahidi na nyumba yake ilivyo. Pale nyumbani kwako dini ipo kweli? Je, ibada zipo pale nyumbani? Je, heshima kwa wanawake zipo pale nyumbani? Mke wa nyumba ile akitoka atoka kama Muislamu au atoka kama mshirikina na kafiri pale nyumbani kwako? Maana inawezekana una mke kweli anaswali, kweli anafanya ibada, lakini hana mavazi ya kumtambulisha yeye kama Muislamu. Lazima dini isimame nyumbani kwa mtu mmoja mmoja, kabla ya kuisimamisha kwenye mtaa, kabla ya kuisimamisha kwenye tarafa, kabla ya kuisimamisha kwenye wilaya, kabla ya kuisimamisha kwenye mkoa, kabla ya kuisimamisha kwenye taifa. Lazima dini kwanza ianze nyumbani kwa Muislamu mmoja mmoja. Ndivyo nyumba zetu waishi Kiislamu. Leo majumba yanapigwa miziki si majumba ya Waislamu. Leo majumba ya Waislamu yaliyokuwa na harusi hayatofautiani na majumba yasiokuwa Waislamu harusi zao. Leo huwezi kujua hii ni harusi ya Muislamu au ni ya kafiri. Tena ya kafiri inaweza ikawa na afadhali kuliko ya Muislamu. Magoma yote ya dunia yameletwa hapo, alafu nataka nusura kweli? Wewe wachekesha. Hiyo nusura ya Allah italetwa kwenye majumba hayo magoma na miziki wakati wote. Kuinusuru dini ya Allah ni kuifanyia ile dini ifanye kazi kwenye maisha yako pale nyumbani kwako kwanza, kabla ya kuitaka kwa pembeni. Lakini tumebakia Waislamu wa majina, ndio maana leo maisha yamekuwa magumu, matatizo chungu mzima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo aya hii yatakiwa tuiangalie kwa mapana zaidi, kwamba kama tunataka kweli sisi Allah atunusuru, lazima tuisimamie kwanza dini yake, tuinusuru dini yake, na ianzie kwa mtu mmoja mmoja kabla ya kufika nyumbani. In tansurullaha yansurukum, kimnusuru Allah atawanusuru ninyi, wa yuthabbit aqdamakum, na atawaimarishieni miguu Yenu katika mapambano. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, fatahsan lahum, maangamizo ni ya wao, wa adalla a'malahum, na Allah yeye atayabatilisha matendo yao hata yawe ya kheri. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, fatahsan lahum, halaki ni yao, maangamizi ni ya kwao, wa adalla a'malahum, na Allah atapotezea na atabatilisha matendo yao mazuri. Dhalika, hayo yote biannahum, ni kwa sababu wao, karihu ma anzala Allah, wamechukia yale yaliyoteremshwa na Allah, fa ahbata a'malahum, na Allah naye akazibatilisha amali zao. Dhalika, hayo yote katika kuangamizwa wao, biannahum, kwa sababu wao, karihu, wamechukia, ma anzala Allah, wamechukia yale yaliyoteremshwa na Allah katika sheria na katika ahkam. Fa ahbata a'malahum, na ndipo Allah naye alipoyabatilisha matendo yao mazuri, kwa sababu matendo anayofanya mtu katika akhlaqi at-tayyiba, katika al-a'mal saliha, mtu atalipwa tu pale anapoyafurahia na kuyasimamia yale yaliyoteremshwa na Allah. Maana yake akawa muumini, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapofanya matendo mema yatalipwa. Funguo ya kulipwa matendo mema kwanza ni kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hii ndio funguo ya kulipwa. Utalipwaje na yule ambaye humwamini? Sawa sawa kwenye nyumba yako uwe na mpangaji alafu hakubali kwamba wewe ni baba mwenye nyumba, hakubali kabisa. Kwa hiyo atakuja tu siku moja atakujaona kwamba funguo za chooni umefunga alafu umebakia nazo, mwisho atahama nyumba hiyo, utamfungia zote. Ndivyo makafiri ambao hawataki kumtii Allah wala kumkubali Allah, hata wafanye jema gani hawapewi thawabu kwa sababu hawajakubali yule mlipaji, hawajakubali. Kwa hiyo ili ulipwe matendo mema unayofanya ndio thawabu, cha kwanza ni kumkubali yule mlipaji, kumwamini. La pili, umfuate mtume wake